Msifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, mzee wangu Dr. Kimei na wajumbe wa kamati ambao mko hapa, lakini pamoja na mzee wangu Azim Dewji, Profesa Janabi na timu nzima ya madaktari bingwa, manesi na wauguzi, akina mama ambao ndio wenye watoto na watoto. Moja, mimi nimshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu ni siku adimu na iliyokuwa inatarajiwa na kuombewa na watu wengi akiwemo na mimi mwenyewe. Najua watoto walikuwa wanaomba, mama mzazi alikuwa anaomba, lakini pia daktari na nyinyi mlikuwa mnaomba ya kwamba ifike hatua Mungu ainue watu. Unaweza kukaa tu pembeni pale, usikae kama mlinzi. Ili Mungu ainue watu watakaokuja kujibu kiu na kilio kwa mateso na maumivu ya watoto ambayo yanabeba familia nzima. Kama ambavyo profesa amesema, ninaanza kuzidi kumshukuru Mungu kwa sababu nilitoa ahadi ya watoto 10 10 kila mwezi tangu mwezi wa 6 nilipokanyaga hapa, na leo mwezi wa 12 namshukuru Mungu nimetimiza watoto wote 60. Si tu kwamba kuwa wamefanyiwa operation, bali kwa kuwagharamia na hatimaye kurudi majumbani mwao kupitia wananchi na wapenzi na wakereketwa wa maendeleo wa mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mipaka ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hilo namshukuru sana Mungu na nawashukuru sana walioweza kutoa, na kwa kweli nazidi kuwamsihi Mungu aendelee kuonekana kwenye maisha yao, ya kwamba nao watakapokuwa wahitaji, Mungu akainulie watu wengi watakaosimama kujibu mahitaji yao kwa wakati huo. Lakini mwenyekiti wetu wa kamati ni kwamba siku nilipokuja na rafiki yangu balozi wa EU, namba ya watoto 500 ambao tayari wameshafanyiwa vipimo, lakini kinachotakiwa ni pesa, ni kubwa na inahitaji wote tushikane mikono ili kuweza kuitatua changamoto ambayo inawakabili hawa ndugu zetu. Ndio pale nilipotoa ahadi mbele ya waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu ya kwamba nitaenda kuandaa timu inisaidie kutafuta bilioni 1 itakayogharamia matibabu ya watoto wote 500 mwaka 2020. Maana yake mwaka 2020 Profesa Janabi na timu yake wasiwaze tena pesa, wawaze tu ratiba ya kufanya operation kwa watoto hawa, na watoto nao wasiwaze tena pesa, bali wabaki kumwomba Mungu kupitia dawa na utaalamu ambao wameweka ndani ya fahamu ya madaktari wetu wapate kurejeshwa afya. Jukumu hili sio dogo. Sasa sio jukumu la kimamlaka. Sio kwamba unatumia nguvu ukuu wako wa mkoa, polisi kuwatisha watu watoe, bali ni mguso wa kimungu ambao unaweza kumgusa kila mtu na kuona na sababu ya kufanya jambo jema kwa rafiki, jamaa, hata kwa mtu asiyemfahamu, bila kutegemea chochote kutoka kwake, kwa maana ya kutegemea malipo. Na Dr. Kimei, ufahamu Watanzania wengi hatuna utamaduni sana wa kutoa, kwa sababu hupenda kutoa kwa watu wanaotuhusu, hupenda kutoa kwa watu tunaotarajia kupata kitu kutoka kwao, lakini hatupendi kutoa kwa mtu ambaye hatutarajii kutoka kitu kupata kwake au hatumfahamu. Hili jambo sio rahisi sana. Sasa ni jambo ambalo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe ya kwamba tutoke kwenye utamaduni wa kusaidia watu tunaowajua, Tutoke kwenye utamaduni wa kusaidia watu tunaotegemea fadhila kutoka kwao, twende kwenye utamaduni wa kumsaidia mtu usiyetarajia kukupa kitu. Iwe ni sehemu ya kudumisha udugu wetu, kuonyesha utu wetu na thamani ya Mungu aliyetuumba na kutupatia uhai. Hili ndio jambo ambalo linaweza kuwa jipya lenye changamoto, kwa sababu ni mfumo ambao watu hatukutarajia. Hapa ikiwa kama mwanasiasa au kiongozi mkubwa au mfanyabiashara mkubwa, nikiugua hapa utaona watu wengi wanajitokeza. Huyu ndugu yetu bana, tumchangie asafiri, afanye nini. Lakini kwa mtoto ambaye hata mama yake humjui na yamkini mwingine ni yatima, unampita kama vile haumuoni. Huna hata sababu ya kupoteza muda wako. Na hata akishika nguo yako unahisi kama anaichafua, kwa sababu wewe umeshapiga suti, perfume, umenyoa nywele zako vizuri au umepiga wiki lako safi. Kwa hiyo si utamaduni mzuri sana ambao tumekuwa nao, lakini nitamani sasa tuanze kurejea kwa watu ambao hatutarajii kupata kitu. Ndio maana ningesema tu, ningekuwa mwanasiasa anayetafuta ubunge, ningebaki kutafuta watu wa jimbo linalonihusu. Lakini sio huko. Ningekuwa natafuta uongozi mwingine, ningebaki kutafuta watu wa aina fulani, nikiwa na matarajio ya kwamba hawa watu nikiwasaidia kesho watakuja kunipatia kula. Ila kwetu sisi ambao tunamtumainia Mungu, tuna imani ya kwamba kumgusa mtu mwenye uhitaji ambaye mama yake amekuwa analia usiku na mchana akimwomba Mungu apatikane mtu mmoja atakayejibu ombi lake kwa kuonyesha ya kwamba Mungu yupo, kwa sababu akitoka hapa wakiwa wazima watabaki kusema Mungu hakika yupo. Nakumbuka mara mmoja nilikuja hapa kutana na baba mmoja ametoka Simiyu, amelala kwenye benchi kule kwa muda wa kutosha, na naambiwa sasa hivi subiri, ratiba yako bado, na lazima utafute kiwango fulani cha kuongezea gharama. Ananiambia nimegoma, siondoki, na sina hata nauli ya kunirudisha Simiyu, lakini pia hata uhakika wa chakula hapa nilipo sina, na mtoto wangu huyu ni matarajio yangu angefanyiwa operation tangu mwezi wa 3, sasa ni mwezi wa 8. Sikubali kuondoka, mkuu wa mkoa anahitaji msaada. Wako waliokuja hapa wengine kwa kuchangiwa nauli na kanisa, lakini wakina mama tumekumbuka wiki iliyopita nilikuwa hapa, walivyokuwa naeleza jinsi gani ambavyo walikuwa wanapigana, kwa nini mtoto wangu asiwe wa kwanza kufanyiwa operation. Wanagombana mpaka na madaktari. Daktari naye anaangalia uwezo walionao na kiwango kilichopo, lazima kuna watu watabaki tu. Sasa nani abaki na nani afanyiwe mtoto wake operation? Kwa hiyo ni maumivu makubwa ambayo kama kila Mtanzania akiamua kuvaa hicho kiatu, akaamua kuingia kwenye hiyo hali, ye mwenyewe ataona umuhimu wa kutoa, kama alivyomsema mzee wangu, hata shilingi 1000 ikasaidia kurejesha matumaini mapya. Kwa hiyo ndio sababu ambayo nilifikiria nikasema nisihangaike peke yangu, nitafute watu wa kunisaidia, watu wenye heshima, watu ambao swala la kutoa sio kwamba wanalianzia kwangu kwa sababu ni mkuu wa mkoa, bali ni tabia yao. Na ndio maana kamaona Dr. Kimei ni miongoni mwa watu wa kuigwa kwa mfano, kwa kuwa na moyo wa kusaidia, na yeye awe sehemu ya timu ninayopambana kuhakikisha kwamba tumetibu na kuondoa tatizo la watoto 500 ifikapo 2020 mwezi wa 12 kama leo hii. Manake leo tuna celebrate ya kwamba tumetimiza ndoto na ahadi ya watoto 60 ambao wamesharejea majumbani mwao kwa commitment iliyoweka mwezi wa 6. Natamani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu 2020 mwezi wa 12 mimi na kamati yangu na timu nzima ya Profesa Janabi tu celebrate kwa watoto 500 ambao tumepambana na hatimaye wamefanyiwa operation kwa niaba ya Watanzania. Niendelee kukushukuru sana Dr. Kimei. Najua una kazi nyingi pamoja na kwamba umestaafu, lakini kazi niliyokupa si kazi ya malipo, ni kazi ya fedhea kidogo, kwa sababu kazi ya kuomba sio kazi rahisi. Ni kazi ya kupoteza utu wako na heshima yako na kumnyenyekea aliye nacho ili aweze kukusaidia kufanya jambo ambalo unaliona kwako ni muhimu, lakini kwake wakati mwingine halina kipaumbele. Timu yako yote akiwemo na mzee wangu na Frenki, Kuna kina Dickson. Ni timu ambayo nimeipa kazi sio rahisi sana, na imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atafungua milango, watu wema wenye mapenzi mema watatunga mkono na hatimaye kutimiza ndoto hii. Nawashukuru sana kwa kuikubali, na naomba Mungu azidi kuwapa afya njema, muendelee. Nakumbuka kwenye kamati moja iliundwa na TFF, na mimi nikawa mwenyekiti wa ile kamati ya kusaidia Taifa Stars kupata ushindi wa kwenda AFCON. Nilikuwa kumara changamoto kama za kwako hizi. Watu mara wako busy, commitment zao wanakuambia tuko pamoja na nini. Wakati mwingine mnakuwa na group la WhatsApp hata hajibu message. Lakini siku Taifa Stars iliposhinda tukapata mwaliko wa kwenda State House. Wajumbe wote walikamilika kwenye kamati ile. Kwa moyo mwangu nikapata picha ya kwamba tunao watu ambao kwa sababu ya kitu fulani kinachoonekana kwenye macho ya mwili ndio wanaona ufahari. Lakini Dr. Kimei na timu yako nakuahidi, hii kamati hautaitwa Ikulu, bali kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliyeumba mbingu na nchi, jina lako litakuwepo. Kwa kama kuna watu wanatarajia kwamba waitwe Ikulu kupongezwa, wewe usihangaike nao. Tafuta watu ambao wanatafuta Mungu aliyewaumba atambue nafasi ya kuwapa afya njema, ya kuwalinda na kuwaepusha na ajali, ya kuwapa kazi zinazowapa faida. Huyo ndiye Mungu anayemtafuta. Ndugu zangu, hakuna kitu kigumu kama mama aliambiwa mwanao atapona, lakini unatakiwa upate milioni 2 alafu ajui pa kuitoa. Hakuna kitu kigumu kama baba ambaye anashindwa kuonyesha wanaume wake kutetea afya ya mwanae. Mimi naelewa. Na wanamwangalia mwanangu akipata mafua au homa, wasiwezi kulala chumbani, kwa sababu siwezi kuvumilia kumuona akiwa analia. Lakini najua hapa wako watu ambao wameteseka na watoto, kama ni mashamba wameuza, lakini hawajui hatima ya watoto hawa. Kuna wengine wako hapa Dar es Salaam hana ndugu, gharama ya nauli yenyewe ni mchango. Watu hawa lazima tubebe mzigo wao, lazima tubebe huzuni yao, lazima tuyabebe mateso yao. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tunamwakilisha Mungu. Mimi ni Mkristo, nakumbuka habari ya Yesu alipokuwa akipita, alivyomkuta ndugu yake na dada yake na Lazaro analia ya kwamba rafiki yako ametutoka. Yesu alienda akamfufua Lazaro. Lakini kuna mahala Yesu alifika hatua akabeba maumivu na machungu aliyoyapata yule mama, kwa sababu alijua ni namna gani ambavyo kumpoteza mtu inavyoweza kuumiza si tu moyo bali na kubadilisha mfumo wa maisha. Kwa mimi namshukuru sana Mungu, na kwa niaba ya watoto ambao leo Dr. Kimei na kamati yangu niliyoiunda mmenipatia milioni 120, ni sawa na watoto 60. Ni zawadi kubwa sana na ya muhimu kwangu ya mwaka mpya 2020. Na nina imani ya kwamba kila Mtanzania Ana nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya watoto hawa. Hawakuchagua kuzaliwa hivi. Hakuna baba wala mama aliyeomba mwanaye awe katika mazingira hayo. Na kama Mungu amekuepusha wewe, jua amekuepusha ili uwe baraka kwa wengine. Kuna watu sasa hivi wanapanga safari, wanapanga matumizi makubwa ya pesa. Matumizi mengine makubwa hayana hata utukufu wa Mungu. Lakini pia wanao mipango kwa ajili ya 2020. Lakini kwa mujibu wa madaktari, na sio tu kwamba madaktari, vipimo, wako watoto kama hatutawashika mkono 2020 mwezi wa 5 wanaweza wasiuone, mwezi wa 4 wanaweza wasiuone, wala mwezi wa 7 wasiuone. Kwa nazidi kuwasihi wote ambao mtatusikia kupitia vyombo vya habari, tukubali nasi kufanyika baraka, tukubali kuwa sehemu ya kurejesha furaha kwa watoto hawa, tena bila kutarajia malipo yoyote. Narudia, bila kutarajia malipo yoyote. Na kamati hii ambayo Dr. Kimei unaiongoza, yule ambaye yuko committed endelea naye, yule ambaye anaona yuko busy na mambo yake wala. Lakini kichwani mwako Dr. Kimei, kumbuka maneno ya Mungu, anasema yuko tajiri mmoja aliyelima akavuna akajaza maghala yake yote, na ukafika wakati akasema sasa ni wakati wangu wa kula na kustarehe. Biblia inasema Mungu akauondoa akasema wewe mpumbavu, akakatisha na maisha yake. Kwa sababu Mungu hakumpa kile chakula ili ale yeye peke yake. Hakumpa ule utajiri ili yeye anufaike na familia yake, bali alimpa ili watu wengine wapate kula badala kubaki wanakula makombo na kufa na njaa. Lakini kama kuna maneno mengi yanasemwa, nilikuwa gerezani hukuja kuniona, nilipokuwa na njaa hukunipa chakula, na nilipokuwa uchi hukunipa maviko, maana ya nguo. Maneno haya bado yanatusihi katika maandiko ya Mungu ya kwamba tunavyotenda kwa hawa tunamtendea Mungu, kwa sababu watoto ni malaika wa Mungu. Mungu amewatambulisha kama malaika, na ndio maana kwenye familia ukipata mtoto unaona umepata baraka. Kuna imani ya kwamba wale wenye moyo, tena jambo hili wala hata sio la kushurutisha, wale wenye moyo watakao kuwa wako tayari, sisi twende nao, kwa sababu hatutafuti kuonekana kwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunatafuta kukamilisha kazi ya uumbaji ya Mungu aliyeketi mahala patakatifu mbinguni. Sababu najua ingeitwa tu hapa forum ya kwenda Ikulu, ungeshangaa hata leo idadi ya wale waliokuja nao isingekuwa hii, na kila mmoja angebadilisha ratiba zake. Lakini kwa sababu wamesahau ya kwamba Mungu ni mkubwa kuliko Ikulu, na sisi tunamtafuta Mungu ili kuyaweka mambo yote duniani yakae vizuri zaidi. Profesa Janabi, nimeongea haya kwa sababu sio na hasira, hapana, lakini najaribu kuvaa viatu vya kina mama na kuona sikukuu inakuja, wao sikukuu yao ni nini? Sio mabia kujaa mezani. Wao sikukuu yao ni watoto wao kupata matibabu. Yale mateso ya kulia na kukohoa, kutokula, mpaka mtoto analia, mama naye analia, unakuta daktari anajikuta analia. Kwa sababu gani? Maumivu wanayopata hawa si maumivu ya kawaida ambayo wengi wetu leo tumepata nafasi ya kutembelea na tumeweza kuona. Na mimi msukumo wangu ni mmoja tu, najua nimewekwa Dar es Salaam kwa makusudi ya Mungu. Ningeweza kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa nikapelekwa kokote kule, lakini Rais Magufuli alisikia sauti ya Mungu ya mimi kupangwa Dar es Salaam ili hawa watoto zaidi ya 500 nao waweze kupata operation ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa siko hapa kwa ajili ya kwangu binafsi, niko hapa kwa ajili ya Mungu na kumwakilisha rais wetu mpendwa Magufuli aliyeongozwa na Mungu wapi amweke nani kwa jambo gani. Ningelikuwa labda niko mkoa mwingine nisingepata maumivu na uzito huu unaopata leo kutokana na kazi kubwa inayofanywa hapa Muhimbili.
Na mimi shauku yangu siku nikienda huko mbinguni, tamkumbusha Mungu pia kwamba kumbuka ulipo nipo kazi, pamoja na mapungufu yangu kama binadamu, lakini kuna mahala na mimi nijitahidi kwa ajili ya watoto wako. Malizie kwa kuwaomba wakina mama, mtakaporejea nyumbani, pelekeni salamu za upendo za Watanzania hawa wanaoendelea kujitolea kwa ajili yenu. Mtakaporejea nyumbani, kawaleeni watoto katika maadili mema, na mwakumbusha kwamba wako Wasamaria wema walisimama siku moja kupigania uhai wa maisha yenu, nawe wawe na jawabu la kujibu siku moja watakapopata nafasi ya kuwa watu wazima. Mtakaporejea nyumbani, msisahau kuwakumbusha ya kwamba serikali ya Dr. Magufuli imeendelea kuwekeza na kuboresha mazingira bora ya afya, kulinda amani, kudumisha mshikamano. Na ndio maana leo hatujaulizana kabila, hatujaulizana chama cha siasa, hatujaulizana dini, bali tumeunganikana kama Watanzania kutenda wema kwenu, nawe basi wakakue katika maadili ya hekima na ufahamu, ili siku moja nawe wakafanyike kuwa baraka kwa ndugu zetu watakao kuwepo kwa nyakati hizo, ambao nao watakuwa watu wazima. Lakini zaidi, mtakaporejea nyumbani, msisahau kutangaza upendo, uaminifu, huruma na utu wa madaktari wetu, manesi na wauguzi wanaoendelea kuwahudumia usiku na mchana. Kwa maana nyinyi mtakuwa mabalozi wema na wao kuwatia moyo. Daktari fahari yake na faraja yake kumuona mtu aliyeingia na maumivu, analia, anatoka akiwa na tabasamu na afya njema. Mpeni moyo daktari huyu, mpeni moyo nesi huyu, wapeni moyo watu wote wanaojitolea, ili siku moja watu wawepo wengi zaidi wanaopata msaada na hatimaye tatizo hili kuliondoa. Kwa sababu nafahamu kuna wengine wanafika hapa wamechelewa. Alikuja mtu mmoja kutoka Manyara, amekula dawa za TB dozi 3, na dozi moja ni miezi 6. Amepewa dozi ya kwanza miezi 6, kapewa dozi ya pili miezi 6, kapewa dozi ya tatu miezi 6, miezi 18 anatibiwa kama mgonjwa wa TB, kumbe ni mtoto mwenye tatizo la moyo. Na alifika Muhimbili hapa hali yake mbaya, rangi imeshabadilika, mtoto analia, mama analia, daktari wamepambana. Kwa kuna watu wanaokuja hapa wakiwa huko walikotoka hali zao na wanapata dawa tofauti. Kwa nitoe tu rai yangu pia mimi kwa wazazi, ni vyema twende kwenye hospitali apewe kipimo sahihi mtoto wako ili utibu ugonjwa sahihi, badala ya kumchelewesha mtoto na kumpa dawa ambazo mwisho wa siku nashangaa zimeharibu figo, zinaweza kuharibu ini, zikaleta madhara mengine makubwa zaidi tofauti na jinsi ambavyo ingeweza kufahamika. Lakini pia nimalizie kwa kuwashukuru sana ndugu zangu. Kesho nitakuwa na tukio la kutoa kadi za bima ya afya kwa watoto yatima wanaozidi 600, ambao nimepata mdau amenisaidia na tumeshakata, kwa hiyo itakuwa pale Karimjee. Lengo la hizi bima ya afya ni mtoto awe na uhakika wa kutibiwa mwaka mzima, lakini nimeamua kupeleka kwa watoto yatima kama zawadi yangu ya Krismasi na mwaka mpya, na lengo ni kwamba hata akitaka kipimo apate kipimo sahihi. Nakumbuka Profesa Janabi aliniambia hapa kuna watu wanakuja anatakiwa kupimwa kipimo cha gharama ya 300,000, na mtu amekuja hapa hana pesa, anajikuta anasubiri apatikane msamaria mwema. Katika kipindi cha kusubiri tatizo linakwenda kuongezeka, anajikuta ilikuwa ni valve moja imeenda kuharibu na valve nyingine ya pili. Kwa nimeona ni vyema pia katika kuendeleza kutoa zawadi za sikukuu ya mwaka mpya, basi watoto 600 katika vituo vyote vya kuleana au vituo vya yatima vilivyoko kwenye mkoa wetu, kesho tunawapatia kadi ili wapate uhakika wa matibabu yao. Kwa ndugu zangu, wale mnaokwenda Kilimanjaro kupitia treni, wale mnaokwenda kupitia ndege Mwanza, wale tunaotumia mabasi, tukumbuke ya kwamba katika safari tunaokwenda kusherehekea sikukuu na ndugu zetu na familia zetu, basi tuwe baraka pia kwa wale tuliowaacha katika jiji la Dar es Salaam. Na hao mliowaacha sio wakazi wa Dar es Salaam pekee, ni wakazi wa Tanzania nzima. Wako kutoka Zanzibar, Wako kutoka Mwanza, wako kutoka katika kona zote za nchi ya Tanzania. Kwa nasi tuna wajibu wa kuonyesha mapenzi yetu kwao. Na ukiamua, unaweza ukaamua tu kwamba mimi nataka nisaidie watoto wa kike watano. Na tunakupa nafasi hata ya kuchagua, ukitaka hata kuchagua mkoa fulani kwamba mimi nataka kusaidia mkoa wangu fulani, au unaweza kukuta kampuni inafanya shughuli zake kwenye mkoa fulani, ingetamani hicho inachokitoa ikitoe kwenye mkoa huo. Bado wako watoto wa mkoa huo ambao tunao katika hospitali yetu ya Taasisi ya Moyo ambao wanahitaji msaada. Unaweza ukachagua watu wa eneo lako, kampuni yako unakofanyia kazi, ukarudisha kwa jamii, ukawasaidia wale watoto wakapata huduma hiyo. Kwa hiyo unaweza ukachagua watoto wako wa kike, ukachagua watoto wa kiume, ukachagua kutoka mkoa fulani, kutoka kanda fulani. Sisi tunachotafuta tu ni utusaidie kutushika mkono ili wakina mama hawa na watoto warejee nyumbani wakiwa na furaha, na sikukuu wanapokwenda kusherekea basi washerekee wakiwa na matumaini ya kutimiza mipango na ndoto waliokuwa nayo. Nawashukuru sana ndugu zangu wa DSTV kwa kuendelea kutuunga mkono, na mimi na uhakika baraka umefika hapa, sio haba, utakaporejea kule mambo yatabadilika. Na commitment yetu, watu wengi wanafikiri labda lengo ni mwezi wa 12. Hapana. Lengo letu ni mwaka 2020 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo una uwezo pia kama taasisi kuweka pledge yako, labda mimi mwezi wa 5 nataka mwezi huo watoto 10 niwagharamikie mimi. Bado inaruhusiwa. Unaweza kusema mimi nataka mwezi wa 10 watoto 20 niwagharamikie mimi, bado inaruhusiwa. Kwa hiyo bado nafasi ni kubwa. Lengo letu tu kwamba tuwe na uhakika ya kwamba mwaka 2020 tunayo pesa ya kugharamikia watoto 500. Na tumeweka mfumo mzuri sana, na pesa hii haipiti kwenye akaunti ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, inakuja moja kwa moja taasisi yetu ya Moyo. Pesa hii haipiti kwenye kamati, mzee Kimei hashiki hata 100. Kwenye kamati hatuna hata mhasibu. Kazi ya kamati na mkuu wa mkoa ni kukuletea taarifa wewe ambaye ulikuwa huna taarifa. Ukishapokea taarifa ukakubali, unaingiza kwenye akaunti ya taasisi yetu ya Moyo moja kwa moja chini ya Profesa Janabi na timu yake, na wao wanakupa orodha ya majina. Kama sasa hivi watoto hawa kwa thamani ya milioni 120, maana yake watoto hawa 60 kamati itapata majina, na wewe mwenye kampuni uliyetoa watoto wawili, watoto watano, watoto 10, utaletewa watoto wako waliofanyiwa operation, utapewa na namba za simu. Unaweza ukaamua hata kuwatembelea nyumbani kwao kujua hali ilivyo, wanaendeleaje. Ona jinsi tulivyo transparent kuhakikisha kwamba pesa yako haipotei wala haiendi kwenye malengo tofauti na yale yaliyoweza kukusudiwa. Mtoto atakayepata hiyo huduma, una uwezo si tu kumuona hapa Muhimbili. Usio kusema hapa Muhimbili labda wamekuchanganyia, wamekuletea mtoto mwingine. Tutakupa na contact zake, hata kama akienda kwao huko mkoa wowote, ukiamua kwenda kufuatilia maendeleo yake, una nafasi ya kujua anakoendelea na hatimaye ukawa na furaha zaidi ya kwamba pesa yako imekwenda sehemu sahihi. Ndugu zangu, niwashukuru NMB na Dr. Kimei. Nilikutana na viongozi wa NMB Mwanza, nikaongea nao na wameniahidi wanaongeza. Wao wameniahidi wanaongeza kabisa. Kwa hiyo naomba tu nikufikishie hizo taarifa. Walisema hii ni pledge yao ya mwanzo, commitment yao ya mwanzo, lakini baada ya kuwaeleza wakasema na sisi tuko pamoja, tutaongeza pia nguvu kwa sababu tuna uwezo wa kuweza kufanya hivyo. Niwashukuru pia ndugu zangu wa Coca-Cola kwa mchango wao. Niwashukuru ndugu zetu wa Swissport, niwashukuru ndugu kutushika mkono. Mzee Adhim nakushukuru pia, na wale wote ni watoto wetu, wote tunahitaji kuwagusa. Kwa hiyo wala hata usione kwamba tuko kwenye moyo, na wale wenye vifua vikubwa pia kupata support ni jambo jema, ili waende vichwa vikubwa, ili waendelee kupata huduma. Na nyinyi mnaendelea kuwa imara zaidi, kwa hiyo endeleeni. Nafikiri sasa ni wakati wenu mfunge na internet kwenye Dreamline na kule na ya basi. Ili tukiwa angani kule tuendelee kuperuzi kwa TTCL internet.
Nawashukuru sana ndugu zetu wa mzee wangu wa Habib Bank. Asante sana, tunatambua sana mchango wako, na nafikiri ni mara yako ya kwanza kufika hapa, lakini umeona, na tutatengeneza ripoti kwa watoto hawa, na hiyo ripoti itaenda kwenye benki yako, ili hata mkikaa kwenye kikao cha bodi mnaweza kuona picha ilivyo. Nilijaribu siku moja, kuna namba kwenye grupu, nafikiri mzee Kimeo nakumbuka ziliwekwa, nikapiga kampuni moja, wao wanatengeneza vinywaji, nilikuwa sijui kumbe kuna utaratibu wa vinywaji na sigara huwa hawagusigusi kidogo huku. Nikawauliza wakasema bana hatugusi, nikasema bana mtagusa tu. Hamwezi kuwa mnatulewesha huko barabarani, tunalewa chakali, alafu tukiugua hamjui kama tunaumwa. Kwa nafikiri tutawatafuta nao wiki ijayo, wameniambia watakuja ofisini ili tuweze kukaa na kuona. Kwa kweli zaidi ya yote ninawashukuru sana waandishi wa habari. Mzee Kimei, wanakuja vijana hawalipi posho yoyote na wanafanya kazi. Ukiona wanapungua jua kuna wengine wameenda kwenye kazi za posho. Yaani huwa wanakuja sasa, wale wanaopungua ukiona siku wamekuja wengi wanapungua, jua tu kuna watu wamekimbia kwenye kazi za posho. Sasa nyinyi posho zenu mtazikuta tu mahala, sababu imani yangu inaniambia kila mmoja kwa nafasi yake kumbukumbu zinaandikwa ameitumiaje. Kama mimi nitakapohojiwa umetumiaje nafasi yako ya ukuu wa mkoa, na wewe mwandishi wa habari utahojiwa umetumiaje nafasi yako ya kamera na kalamu yako. Kama ulipata habari za namna hii alafu ukaminya hiyo story kwa sababu kupewa posho, kazi unayo. Utakutana na mimi bali utakutana na aliyekupa uhai. Ni kama barabarani, trafiki akikusimamisha ukikataa, haijalishi ni mfupi ni mwembamba, haijalishi ni mwanamke mwanaume, haijalishi unamzidi hela unamzidi umri, akikusimamisha ukakataa, akichukua namba yako, kesho ukiitwa mahakamani hukutani na yule trafiki, unashtakiwa na Jamhuri ya Muungano. Sasa nani aliyewahi kupambana na Jamhuri akashinda? Sasa wale ambao mtataka mshtakiwe na Mungu mwenyewe, shauri yenu. Lakini niwashukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa supportive sana. Habari nyingi za hapa mmezitoa na watu wengi kwa kweli wameona, wameguswa na hatimaye wameendelea kuja na kuja kutoa support. Profesa Janabi, naweza kuongea sana, lakini zawadi yangu ya 2020, 2019, 2020 itakuwa ni kuhakikisha tunarudisha tabasamu kwa watoto. Tabasamu kwa watoto. Na nafikiri Mungu atatukumbuka na sisi kwa kazi hiyo, ukishirikiana na timu yako nzuri. Lakini pia Dr. Kimei, niruhusu kwa kazi kubwa ambayo madaktari wetu wanafanya, ambao wanajituma usiku na mchana, mimi nimeona ni vyema siku ya tarehe 20, kama ikimpendeza Mungu, Profesa Janabi atanipa utaratibu, tuwape ng'ombe 10 madaktari, manesi na wauguzi wa taasisi yetu ya moyo, nao wakale sherehe yao ya Krismasi na mwaka mpya, ya kwamba tunatambua mchango wao. Ile nyama pamoja na maelekezo yote uliyosema, lakini ina heshima ikiwepo kwenye sahani kwa utamaduni wetu. Kwa hiyo mimi naomba watazingatia tu mafuta, wanapikaje, sababu kuna masufuria pia wataalamu wanatufundisha. Siku moja amekuja mtu pale nyumbani pale akatuonyesha masufuria yote tunayotumia ya kawaida sio salama. Sasa kajiuliza kwa sababu gani? Akaeleza namna zile particles zinavyotoka na kuja kuchanganyika kwenye chakula na nini. Sasa mimi nilikuwa najua tu kule kijijini kwetu tulikuwa tukiosha vyombo, ule unasugua sufuria mpaka ling'ae, mpaka linafikia hatua sufuria ulikuwa unapikia ugali linatoboka. Sasa mimi nilikuwa najua labda ni uoshaji wa vyombo, kumbe zile particle pia zinaingia kwenye chakula ambacho tunakula kila siku, na mwisho wa siku tunakutana na magonjwa kama haya mengi ya kansa na mambo mengine. Sasa akaja na masufuria yake ambayo akapika chakula kile kile kilichopikwa kwenye sufuria lile nililozoea, Na lilopikwa kwenye ile sufuria jingine nikaona ni ladha mbili tofauti. Kumbe hata zile nutrients namna zinavyobaki kwenye lile sufuria tofauti na lile nililozoea ni tofauti. Huku unajikuta unakula makapi mengi, kumbe huku unakula chakula ambacho sasa mambo haya kila kitu mbona ni hatari tu. Sasa ukiwafuatilia Waswahili lazima ukimchambua sana bata huwezi kumla. Lakini swali, kwa nini unamla wakati umeambiwa kuna madhara? Kwa mimi ni matumaini yangu ya kwamba mpokee pia zawadi yetu, mimi na kamati yangu, kama sehemu ya kuwashukuru madaktari nyie, wauguzi na manesi kwa namna mnavyojituma. Ningekuwa na uwezo ningesema nendeni kwenye mbuga moja mkatalie, angalau mkalifresh, ili mkija mwakani mje na nguvu mpya. Kwa sababu uwezo wangu ni mdogo, naomba mpokee hicho kidogo nilicho nacho, hizo ng'ombe kama zawadi ya siku hiyo. Na nyinyi wakati wengine wanaserebuka, basi msihangaike mboga kwenye familia zenu na ndani ya taasisi yetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena. Namuomba Mwenyezi Mungu azidi kuilinda kamati yetu na kuibariki na kuipa afya njema, ili tukatimize kusudio letu la kuwasaidia watoto wahitaji. Mungu akazidi kuwapa afya njema madaktari wetu ili waendelee kuwahudumia Watanzania wengi zaidi. Lakini zaidi ya yote, kila atakayepita kwenye mikono hii, basi idadi ile izidi kushuka zaidi ya watu watakaoweza, kama ambavyo tumeona sasa hivi kwenye standard, sisi tuko vizuri zaidi. Si tu kwamba operation, bali ni operation inayozingatia viwango vyote na kuhakikisha kwamba hakuna hata mtoto anayepotea kutokana na operation inayofanyika. Wakina mama na kina baba ambao mna watoto, basi nitumie fursa hii kuwatakia heri ya mwaka mpya 2020 kwa afya njema na ustawi mkubwa wa taifa letu, na kila mmoja akiwa anajenga uchumi wa familia yake na hatimaye unakuwa ni uchumi wa Tanzania nzima. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwa kuwa pamoja nami.